Dr.
Ni kuombe sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, karibu.
Philip Isdor Mpango, na ratiba itafuata sasa, naye atakayefuatia ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Uambatane na mama yetu Mama Mariam tafadhali.
Hussein Ali Mwinyi na viongozi wengine ambao wamefika kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenzao, kiongozi mwenzao, mpambanaji mwenzao. Amesema makamu wa rais katika hotuba yake kwamba ni mwana mwema huyu wa mama Tanzania. Anasalimia pia familia na kutoa salamu za pole kwa wanafamilia wote wa Edward Ngoyai Lowassa. Saumu.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango wakati akitoa hotuba yake alisema kidogo au alikumbushia kidogo kwamba kuna kikao kiliwahi kufanyika na marehemu hayati Lowassa aliulizwa vipaumbele vyake na vyote, kipaumbele cha kwanza kilikuwa ni elimu, cha pili ni elimu na cha tatu ni elimu.
Ni kuombe sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu.
Na kwa sasa amezungumzwa sana katika kuanzisha zile shule za kata. Na sasa anayekwenda kutoa heshima za mwisho ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Pale tayari ameshatoa heshima za mwisho na tayari ameondoka.
Ni kuombe sasa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, karibu.
Viongozi wengine watafuata kumwaga Edward Ngoyai Lowassa. Mrisho Mpoto ameimba hapa kwamba ni mwili ambao unaagwa hapa Karimjee, na picha inaonyesha sasa ni picha ya mazungumzo kidogo hapa ya kuteta Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizungumza na mjane wa Edward Ngoyai Lowassa, Mama Regina Lowassa, lakini pia na wanafamilia wengine, na kuwatia moyo kwamba haya ni mapito yaliyomo kwa wakazi wa dunia ambao tumejaliwa pumzi ya uhai. Na Rais wa awamu ya 4 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete naye amezungumza kwamba kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba uhai ndivyo pia alivyoumba kifo. Kwa hivyo vyote ni kwa ajili yetu sisi wanadamu. Aliyeko sasa kwenda kuaga mwili, amekwisha aga mwili tayari, ni makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Masud Othman Masoud, naye akisalimia wanafamilia na kuchukua njia yake kuelekea katika upande mwingine na kuacha ratiba nyingine ziendelee. Pasi na shaka atakayefuata sasa hapa ni makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, naye kuaga.
Ni kuombe sasa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, karibu.
Kama ulivyotangulia kusema, aliyetoa heshima za mwisho kabla ya makamu wa pili ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, na sasa ni makamu wa pili Hemed Suleiman Abdullah, na sasa anaelekea kule ilipo familia kwa ajili ya kutoa pole kwa mjane wa hayati Lowassa, Mama Regina, pamoja na wanafamilia. Tayari tunaona anatembea pale kwa wanafamilia kutoa pole na kuambia kwamba kipindi hiki wanahitaji kuwa na subira na kukubali na kuwa na amani kama alivyoeleza mwakilishi wa familia Fred Lowassa.
Wataalamu wa masuala yanayohusiana na huzuni, wana saikolojia huwa wanasema, na hata vitabu vitakatifu vinasema, anapofariki mwanadamu na kurejea kwa muumba wake, hata kaburi lake tunapolitazama, mwili ukiwa humo umepumzishwa, kunakuwa na tumaini pembeni ya kaburi, kwamba kunalo tumaini pembeni ya kaburi pale ambapo wapendwa wetu wanakuwa wamepumzishwa.
Inaagwa sasa viongozi wakuu wastaafu mkiongozwa na Mheshimiwa Dr.
Edward Ngoyai Lowassa, tumaini ni kubwa na hilo linawezekana, limo mioyoni mwa watu.
Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano. Karibu.
Familia imekubali hilo. Anakwenda sasa kuaga mwili wa marehemu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, suhuba mkubwa wa Edward Ngoyai Lowassa tangu wakiwa vijana, wakilelewa na Chama cha Mapinduzi, wakilelewa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakapewa mamlaka ya kwanza kiuongozi wa nchi na rais wa awamu ya pili Hussein Hassan Al Hassan Mwinyi, lakini pia wakaja kuhudumu kwa kipindi cha hayati Benjamin William Mkapa, wakaja kuhudumu wao sasa wakiwa Na nafasi yao kuanzia mwaka 2005 masuhuba hawa mpaka wakati huu ambako sasa tunaona mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu amefanya, ndivyo tunayaheshimu kwa nafasi hiyo. Na tunafahamu pia kwamba Edward Ngoyai Lowassa kwa heshima zake na kile ambacho alikifanya kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakitofutika. Amefika kuaga mwili hapa pia Rais wa awamu ya sita ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Aman Abeid Karume, lakini pia akiambatana na mkewe, lakini na mama yake pia Bi Fatuma Karume bado yupo ameambatana. Unaweza kutazama, hii ni picha nzuri sana pasi na shaka somo, mama na kijana wake kule kwa mbele.
Ambayo huwa hazipatikani katika mara nyingi zinapatikana katika matukio machache, baadhi ya matukio. Na tunaona tayari wameelekea katika upande wa familia. Tunaona wakitoa pole kwa mjane wa hayati Lowassa, Mama Regina. Tunaona Mama Fatuma Karume akitoa pole. Pole wanaendelea kutoa pia kwa mjane. Ni wakati mgumu, bila shaka anahitaji faraja. Ni faraja pekee ambayo inaweza kumsaidia kuwa katika hali ya kawaida katika kipindi hiki kigumu.
Naam, anafuata pia sasa Amani Abeid Karume na mama yake amekwisha tangulia kutoa pole kwa wanafamilia, na kama ulivyosema kwamba ni kipindi kigumu ambacho watu hawatakiwi tu kuwa wenyewe na umma ambao umekusanyika hapa kutoa salamu zao za mwisho, inatoa ile faraja na lile joto kwa wafiwa kwamba jamani, ninyi hamko peke yenu, mmeachwa na aliye kipenzi chenu mkifanya naye maisha kwa miaka mingi. Hivi leo hayupo na sisi tumekuja kuungana nanyi, alikuwa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo tunakupeni pole sana. Mwenyezi Mungu akupeni stahamara katika kipindi hiki kigumu na mioyo yenye kukubali kwamba hili ni la Mwenyezi Mungu, na kama ilivyo maandiko kwa binadamu ambaye kazaliwa tumboni mwa mwanamke, kurejea kwa Mwenyezi Mungu ni majaliwa yake. Hatuna cha kulaumu. Mimi huwa nafananisha dunia ama nchi uliomo ama pahala uliopo kama bustani ya Mwenyezi Mungu. Yeye amepanda maua humu bustanini, binadamu sisi ndo maua. Siku anayotamani au anataka alichume ua lake, basi hakuna wa kumhoji. Tunashukuru kwamba amepanda maua Mwenyezi Mungu na ua lake leo hii amekwisha lichukua, na sisi tunafanya kusherehekea kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anafanya. Ile tu ni moja tu, kushukuru kwa kila jambo swaumu.
Zoezi la kutoa heshima za mwisho bado linaendelea, na kama unavyoona watu wamejitokeza, viongozi mbalimbali, wananchi wamejitokeza katika kuhakikisha wanatoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao. Ni haki ya kila ambaye ni binadamu kutoa kumsindikiza yule aliyetangulia mbele ya haki, na hii ni njia yetu sote, ni kutangulia tu huwa inakuwa yeye ametangulia na sisi wengine tutafuatia.